Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, nimefurahi kukuoneni tena. Leo tunaendelea na darasa letu kama kawaida, darasa kuhusu maradhi ya sukari. Lakini leo tutachukua kidogo kubadilisha, tutazungumzia mambo ya blood pressure. Mambo ya blood pressure. Hivi karibuni nimepata masuala mengi kuhusu pressure, na mimi nikasema labda bora nizungumzie pressure na ugonjwa wa sukari. Kwanza kweli watu wengi wenye sukari wana blood pressure na watu wengi wenye blood pressure wana sukari. Okay? Na unaweza kuwa au na kimoja tu katika hicho. Kabla sijaendelea, kwanza nitakufahamisheni kama hakuna kitu muhimu kama mambo ya mazoezi. Mazoezi ni kitu muhimu sana. Okay? Mimi sasa hivi niko nje nafanya na mazoezi yangu kwa sababu najiambia nafsi yangu mazoezi ni kitu muhimu mimi kufanya. Suala nililopata ambalo limenigusa kweli kweli, mtu kaniuliza, kanambia, "Bi Asha, mimi nataka kustop dawa zangu za pressure kwa sababu bibi yangu, mama zangu sijapatapo kuwasikia kama walikuwa na pressure, lakini sasa hivi kila mtu anakwenda hospitali anaambiwa ana pressure. Kwa hivyo mimi nataka kustop hizi dawa." Hala hala ndugu zangu, hala hala ndugu zangu, kabla ya kustop dawa ya kitu chochote, mwambie daktari wako, mwambie daktari wako kama hutaki kuzitumia zile dawa. Labda anaweza kukubadilishia dawa au labda anaweza kukufanyia kitu kingine. Kitu muhimu, hujiwezi kujikampea, kujifananisha wewe na maisha aliyokuwa akiishi bibi yako au mamako. Maisha walioishi wazee wetu, kwanza walikuwa hawana magari kama tulivyokuwa nayo sisi sasa hivi. Zanzibar kumejaa magari, mimi nahisi kushinda hao watu wenyewe. Kwa hivyo magari yako mingi, nani anatembea kwa miguu? Hakuna, hakuna. Kila mtu ana gari. Hicho cha kwanza. Cha pili, hatufanyi harakati zozote. Utamkuta mtu kakaa juu ya kiti kutwa au juu ya sofa anatizama TV mpaka time ya chakula tayari, aitwe ambiwe chakula tayari, ende akale arudi. Na hawa wanakwenda makazini, alhamdulillahi, wanakwenda kazini, pengine wana office boy aletee mbatata za urojo wale, mpaka shamaliza kula, time ya kurudi nyumbani, dada akishapika chakula, chakula tayari, unakula. Kwa hivyo ndugu zangu, harakati aliokuwa akifanya bibi na mama zamani, watoke waende marikiti, warudi, waje wapike, wasafishe, wafue, ile wao hafikirii, lakini ile mazoezi, yale mazoezi, mazoezi sio lazima mtu anakwenda mbio au kurukaruka, no, kujiharakitisha mwili, ile mwili kufanya kazi zozote, ile peke yake mazoezi. Lazima tufanye kitu kama kile. Ushaona? Au mtu mwingine kanambia, "Bi Asha, mimi nishafika zaidi ya miaka 50 sasa hivi, kwa hivyo sifanyi harakati, naona too late." Kwani mimi nafikiri miaka mingapi hapa nilipo? No. Partner wangu ninakwenda naye walking, jirani yangu, miaka 83, 83, na anafanya kazi mbili. Nini? Hataki kukaa upweke. Ushaona? Anataka kiniona ninatoka na mimi nakufuata, anakwenda walking na mie. Taban nikienda mbio, yeye anakwenda na yeye kia anakwenda walking zaidi kushinda mie. Ushaona? Hayo mwili, I mean, mwaka, miaka sio hoja, sio hoja. Vipi unajiweka mwenyewe? Au utamkuta mtu, "Mie mwembamba, sina problem." No, kuna watu wembamba wengi tu wenye pressure na wenye sukari, na kuna watu wanene hawana chochote, na opposite. Unaweza kuwa mnene ukawa na maradhi yote na ukapata mwembamba asiwe na kitu. Hiyo sio hoja. Arteries ama pipes uko ndani zote sawa sawa, zikijaa zimejaa, ndo unapopata. Ushaona, ukaambiwa una ugonjwa wa moyo, una ugonjwa wa pressure, una ugonjwa wa nini, mambo chungu nzima, ndugu zangu. Kwa hivyo no, usiseme tu kama sitaki kutumia dawa, nimechoka nazo. Kweli unachoka, lakini mwambie daktari, Huwezi kuamka usubuhi tu ukasema mimi sitaki kutumia hizi dawa tena. Please usifanye kitu hicho, na usijiambie kwa sababu nimeshafika miaka 50 na sasa hivi kwa hivyo sina haja kufanya exercise. Hasa unajua utaishi miaka mingapi? Pengine una miaka 30, 40 iliyobaki, unataka uishi mgonjwa? Si bora uwe unaishi na afya yako. Kwa hivyo jitizame ndugu yangu, jitizame. Kama kawaida yetu, ukiwa na suala please niulize. Nendeni katika YouTube yangu inasema Asha Faulkner, au katika Facebook Mlo Mwema, Mlo Mwema. Niulizeni maswala, naweza kujibu baada ya siku 2, siku 3, haizuru, lakini mimi ninajibu kila suala, kila suala, hata kama limeripitiwa, kwa sababu inaweza kusema yule mtu hajaliona jawabu langu. Kwa hivyo usifanye tabu chochote. Mie hii kazi yangu, wala usinionee tabu, usinionee tabu. Zaidi ya miaka 8 nimesomea kitu hichi. Kwa hivyo ndugu zangu, msionionee tabu hata kidogo kuniuliza maswala. Asanteni sana, tutazungumza tena Mungu akipenda insha Allah. Thank you. Bye.